Mbogi.
Tukitoka Kisumu, huku visa vya ulemavu wa ubongo cerebral palsy vikionekana kuongezeka nchini, wadau kaunti ya Kwale wameanzisha mchakato wa kufanya utafiti kuhusu hali hiyo. Baraza linalowashughulikia watu walio na ulemavu nchini NCPWD linasema kuwa kaunti ya Kwale ina visa 3140 vya watoto wenye ulemavu wa kupooza ubongo. Wadau wanasema utafiti huo kupitia mashirika ya kijamii yaliyoko kaunti ya Kwale utasaidia kuweka mipango ya kukinga watoto kuzaliwa na ulemavu wa aina hiyo. Hayo yalibainika kwenye sherehe ya kuadhimisha siku ya walemavu wa kupooza ubongo.
Tunajaribu kuangalia kwamba zinaleta huo ulemavu, je, zinaweza zikakingwa mapema? So ni jambo ambalo tuko saa hii kwa meza tukijaribu kuangalia ni vipi tutafikia pale mahali ambapo tunaweza tukafanya research nzuri kuhusiana na hii element ya mambo na disability hapa Kwale County.
Bado watu hawajakubali kwamba ulemavu hasa wa cerebral palsy ni shida ya ubongo. Bado tunaamini kwamba kuna shida pale, aidha jirani amefanya kitu ama kulikuwa na makosa fulani, Mungu hakutupenda zaidi, lakini tunatumia hizi the structures which we have kuhamasisha watu.
Ukiexpose yule mtoto anaweza akapata msaada zaidi badala ya kumficha pale ndani. Accept vile yuko.
Viongozi wa kaunti ya Tana River wametoa wito kwa jamii zinazozozana eneo la Bangali kusitisha vita vya kuishi kwa na kuishi kwa amani. Hii ni baada ya watu wanane kuuawa kufuatia vita vya kikabila kwenye vijiji kadhaa. Hata hivyo, asasi za usalama zinaendelea na zoezi la kusaka wanaomiliki silaha haramu kama njia ya kurejesha amani. Ezron Kimari anaarifu zaidi kwenye taarifa.